Matendo ya Mitume sura ya kwanza, tutasoma mstari wa 8.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajalia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Biblia inasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria, hata mwisho wa nchi. Somo kwa yule anayeandika inasema nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa haya maandiko tuliyoyasoma leo yanakwenda kufanya maajabu makubwa kwenye maisha yako. Kwa sababu haya maandiko sio theory kwamba mtu unasikia alafu uathiriki. Maandiko leo yanakwenda kufanya kazi kwenye maisha yako. Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, hawezi kuwa empty. Maadam Roho wa Mungu amekujilia, kumbe ana purpose, ana kusudi kwa nini anakuja juu yako. Na huyu Roho huwa anakuja kwa namna nyingi. Wakati tunasifu hapa, yalikuwa ni majilio yake. Katika sifa kuna majilio ya Roho Mtakatifu, lakini kuna neno linasema mtapokea. Lakini pili, katika neno unaposoma, unaposikia, kama hapa ninapoongea, kuna majilio ya Roho wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini kwenye maombi, unapoingia kwenye maombi yako majilio ya Roho Mtakatifu. Unapotoka kwenda kupeleka injili, pale kuna majilio ya tofauti ya Roho Mtakatifu. Sehemu yetu kwamba hayo majilio yanapokuja kuna sehemu yangu ya kupokea. Kumbe yanaweza yakawepo majilio ya Roho Mtakatifu, lakini mimi sipokei. Unajua worship ya leo ilikuwa ni ya viwango vya juu sana, lakini kuna namna mtu unaangalia nani anaongoza worship. Worship hii ya leo angesimama Boazi Duncan, wote hapo watu wangelala chini wote. Lakini kuna kizuizi cha kupokea kwa sababu mtu anaangalia nani. Lakini majilio yanakujia ili upokee, na hutakiwi kuangalia mtu. Kwa sababu huyu aliyesimama hapa, hii ni assignment ya Roho Mtakatifu. Na anataka akujaze nguvu, lakini kama unaangalia ni nani amesimama, yule ni nani? Ni Eric. Eric ni nani? Neema ni nani? Lisa ni nani? Ana level gani? Ana uwezo gani? Ameenda mpaka wapi? Ana nini? Yuko YouTube. Tayari umekwama.
Sababu kupokea kuna kuhitaji wewe binafsi kusimama kwa mapanio makubwa kwamba leo nataka nipokee majilio ya Roho Mtakatifu. Ukisoma Bible kwenye Yohana 7 anaanzia 37 mpaka 39, anasema kila mwenye kiu, kwa majilio yanakuja, lakini yanahitaji moyo ulio tayari, wenye kiu ya ajabu, ili apokee majilio ya Roho wa Bwana. Mara nyingine majilio yanakuja, lakini umezoea. Umezoea. Unafikiri ibada ya juzi ndio ya leo. Umezoea. Lakini Roho wa Mungu anakujilia, anajua anataka kuinue kwenye kipimo kipya, kwenye utukufu mpya, lakini moyo wako haupo, umezoea, unatangatanga, hauko focused. Naongea na watakatifu. Nataka nikwambie madhabahu hii ina majilio mengi, majilio mengi, lakini moyo wako, Roho wa Mungu ni gentle, halazimishi, halazimishi. Tukiwa tunalea watoto, mimi nimelea sana watoto mpaka nilifika wakati mikono yangu ikaota sugu kwa malezi. Nikiwa mtoto mdogo mimi nilikuwa naweza kukaa chini nikamlea yule mtoto bila kumwangalia mtu mwingine. Kijiko nachemsha, bakuli nachemsha, nakwambia nachemsha kila kitu, kila anachovaa napiga pasi, nafanya kila kitu. Inapofika wakati wa kumpa uji hataki, lakini kuto kutaka kwake hakunizuii mimi mama kuto kumpa uji. Nina mbinu zote, nitamkaba, namkaba pua, na minya mdomo, lazima anywe nachotaka, anywe, alale, akue, lazima. Lakini Roho Mtakatifu halazimishi hata kubana pua wala mdomo, anataka utayari wako. Kuna kitu mazoea kinazalisha dini. Ukisha kuona Roho Mtakatifu anakujilia upokei, tayari wewe umeungwa kuwa dini nyingine. Oh my God. Kuna vitu vinaachiliwa hapa vidogo vidogo vidogo, unatakiwa mtu uwe sensitive. Nimekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kupokea majilio ya Roho wa Bwana. Ukumbuke haya majilio wanadamu kule nje hawana. Wewe unapoingia nyumbani mwa Bwana lazima utoke na majilio mapya ya Roho Mtakatifu. Ni makosa kutoka kama ulivyoingia, ni makosa. Unaweza ukamsukumia lawama aliyesimama hapa, lakini aliyesimama hapa anafanya alichopewa. Ni wewe unatakiwa ukae mahali pa kujua huyu ni Roho wa Mungu anafanya kwa ajili yangu. Huyu ni Roho wa Mungu anafanya kwa ajili yangu. Ni Roho. Kwa hiyo usimwangalie mtu, angalia Roho wa Bwana anavyoachilia. Sijui kama nimeanza kuongea. Oh my God. Sasa my Jesus. Kuna kitu hapa lazima tuone. Kupokea ni kupi? Kupokea ni kupi?
Moyo wangu una utayari wa 100% juu ya hicho kinachokuja. Very important. Mbili, ninakubaliana na 100% juu ya hicho Roho wa Mungu anachokileta kwangu. Oh my God. Namba tatu, ninaamini kwa moyo wangu wote. Ninaamini kwa moyo wangu wote kile anachokifanya Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu. Ili nipokee, lazima moyo wangu uwe udongoteke, uwe udongoteke, udongo laini. Mtu anayepokea ni kama anayekula. Huwezi ukala alafu ukajiona ujala. Very important. Kuna kizuizi kikubwa cha miujiza ya Roho Mtakatifu kwa sababu hatujui kwamba anavyokuja anakuja kwa njia rahisi. Kuna mtu tu anaanza kupokea akiitwa mbele kuombewa. Oh my God. Lakini portion yako ilikuwa kwenye praise and worship. Portion yako ilikuwa ulipokuja hapa, maombi ya asubuhi yale ya asubuhi, umekuja hapa, Roho wa Mungu tayari anafanya majilio yake ya ajabu. Wakati neno linaendelea, oh my God, majilio ya Roho Mtakatifu huwa ni ya ajabu, inategemea namna ulivyofungua moyo. My God, naiona neema kwa jina la Yesu. Naiona neema. Majilio ya Roho Mtakatifu yatakuta moyo wako ni udongo mzuri. Nami natangaza mbele ya uso wa Bwana kwamba moyo wako hautakuwa njia, moyo wako hautakuwa mwamba, moyo wako hautakuwa mwiba mbele ya matembeo ya Roho Mtakatifu. Ili upokee, lazima ujionyeshe mjinga juu ya mambo yako wewe mwenyewe. Ukiwa unajionyesha unajua kile Roho wa Mungu anachokileta, tayari wewe kama ukihitaji unakijua, lakini Roho wa Mungu anakileta kwa sababu anataka hicho ukipokee. Hataki unachokijua, anataka ukipokee sasa ili akupeleke kiwango kingine. Lakini kuna namna ukishakuwa mjuaji kwamba mimi niko juu ya hili neno, wataniambia nini? Mbona anarudia? Mbona hilo neno nimelisoma mara nyingi? Oh my God. Hicho kinageuka kuwa kizuizi. Utaondoka ni mtupu. Lakini Roho wa Mungu alikuwa na mkakati wa kuyajilia maisha yako. Oh my God, Jehovah. Pigie Roho wa Mungu makofi kabisa. Na anasema nifate, sitaenda sana. Nifate. Anasema mtapokea nguvu. Oh. Mtapokea nguvu za huyu Roho Mtakatifu, mtazipokea nguvu. Akija juu yenu, mnachopokea ni nguvu, sio udhaifu, sio kushindwa, sio unyonge, sio hatari. Mtapokea nguvu. Very important.
La kila mtu kila siku kwa namna mpya, kwa sababu Bible inatufundisha Zaburi 84 mstari wa 7 anatufundisha, anasema hao walio katika Sayuni watakuwa kutoka nguvu hata nguvu. Kwa majilio ya Roho Mtakatifu yanakuja kuzalisha nguvu ndani yako. Nifuate kwa makini sana. Hii nguvu sio uwezo wa kibinadamu, sio nguvu ya fedha, sio nguvu ya elimu, sio nguvu ya udongo wala ya anga. Ni nguvu itokayo juu, iko juu ya vyote, lakini Roho wa Mungu anaileta kwako, anataka uipokee. Ukisoma Luka 24:49 anasema, very important, msitoke hapa, msitoke. Anawaambia wanafunzi, msitoke hapa mpaka mtakapovikwa uweza au nguvu zitokazo juu. Naomba unielewe, nguvu ni ya lazima. Mwanamke anapoandaa chakula, michakato ni mingi sana, lakini hitimisho ya maandalizi yote ili chakula kiwe mezani lazima kipite kwenye moto. Moto ni wakala muhimu wa chakula kuliwa. Kama hii nguvu moto haipo, hakuna chakula. Oh my God. Naomba unielewe vizuri. Ni kweli tunaweka miundombinu ya umeme hapa, tutaweka itakamilika, na fahari ya hiyo miundombinu ni kuwe na nguvu, umeme uwepo. Ukiwasha hivi ndio unaona utukufu wa miundombinu. Lazima miundombinu inakuwa uchafu. Sasa Mkristo lazima awe na nguvu. Oh. Lazima uwe na nguvu. Tofauti yako kati ya wewe na aliye nje ni nguvu. Wao wanajigamba, wana nguvu zao. Mwingine anatembea na ilizi 7 kwenye pochi, ndio nguvu yake. Oh my God. Mwingine anatembea na makaratasi yenye maandishi ameenda kushoto, ni nguvu yake. Na Mungu anajua walio nje wana nguvu zao, hivyo anataka wewe mwenye haki ubebe nguvu iliyo juu ya nguvu zote. Ndiko kule mtaani hautikisiki mtumishi, unalala kama mtoto mchanga. Sio na wewe mteule, wakipita pita kwenye makaratasi kwenye pochi, wakipita pita pale unaathirika. Hapana, hutakiwi kuathirika. Wao wanatakiwa waathirike kwa sababu nguvu yao ni ndogo. Haleluya. Wameweka sijui tego, sijui njia panda, sijui mlangoni kwako, sijui kwa watoto wako. Nataka nikwambie ile nguvu kabla hujafika, ile nguvu imeshafika, maana ni nguvu ipitayo nguvu zote. Wewe unakuja kanisani uchukui nguvu, unaondoka.
Niulize, betri. Betri inawekwa kwenye mic. Hii kitu imetengenezwa kwa gharama, lakini bila betri, hii kitu haifanyi kazi. Wewe unasemaje? Unatoka hapa bila nguvu unaenda. Unaishije bila nguvu? Unafanyaje biashara bila nguvu? Unahusianaje bila nguvu? Unaendaje bila nguvu? Oh my God. Lazima uwe na nguvu. Na majira ya kutembea na nguvu yamefika. Nakwambia yamefika, na ndio leo. My God. Hii nguvu ipo kutofautisha. Unavaa magauni kama wao sawa, lakini nguvu hazifanani. Ndio, navaa suruali kama wao sawa, lakini nguvu haifanani. Ndio, ninakula chakula kama wao sawa, lakini nguvu haifanani. Mimi nina nguvu ya ajabu, ya ajabu, na lazima uwe nayo. Sio unakanyagwa. Kuna mtu siku moja aliwahi kulala chumbani, kalala, alipoamka alijikuta kwenye store ya mkaa. Ndo anakemea kwenye store ya mkaa, ndo anakemea kwa jina la Yesu. Store ya mkaa. Kwa nini hawakuweza? Hawakuweza kukuchukua wewe. Walitakiwa washindwe. Washindwe. Tena washindwe. Kwa sababu umeungwa na hiyo nguvu, uko roho moja nayo. Mtu akikuona wewe anaona nguvu. Anaona nguvu. Ndizo ambapo Yesu alikuwa anatokea, zile nguvu zikamuona, zikaanza kulalama, zinasema tuna nini na wewe mwana wa Mungu mwenye nguvu, umekuja kututesa. Ndivyo inavyopaswa. Kabla hujakemea wewe unatesa, unatesa, unatesa vinyamkera, unatesa vibwengu, unatesa uharibifu, mauti, magonjwa, huzuni, kukataliwa, vinateseka. Hiyo ndio portion. Hatuji kanisani kutembea. Hapana. Tunakuja hapa tutoke na nguvu nyingine hatujawahi kuwa nayo. Oh my God. Mwambie jirani yako tayari kuna kitu kinaendelea na wewe. Muulize, kuna kitu kinaendelea na wewe. Ukiwa na hii nguvu unaweza. Nakwambia unaweza. Kwa sababu hii nguvu jina lake linaitwa kuweza. Ukiwa na hii nguvu utaonekana anayeweza anakuja. Utaonekana anayeathiri anakuja. Utaonekana wa ajabu anakuja. Utaonekana wa pekee anakuja. Utaonekana majibu anakuja. Huwezi kuwa kiumbe kawaida. Mwambie jirani yako, hapana, mimi sio wa kawaida. Tena usinichukulie kawaida. Lazima uwe gumzo. Mashetani anafanya vikao kuelezea vile hawezi kupenya. Haiwezekani kupenya, haiwezekani kuingia, haiwezekani kugusa, haiwezekani, haiwezekani hata kwa mtoto wako, haiwezekani. Ile nguvu inatembea kwenye ndoa, inatembea kwenye biashara, inatembea. Wakati tunafanya biashara Kariakoo, hatujaanza utumishi, tulikuwa sio Wakristo wavivu, tulikuwa Wakristo tuna nguvu. Oh my God. Sasa wakajaribu kutengeneza chuma ulete. Sasa chuma ulete ikafeli vibaya sana. Baadaye Chuma ulete kufanya kazi. Roho wa Mungu akasema, sasa itakuwa chuma upeleke. Wale waliokuja kuchukua sasa vikaanza kutoka kwao, wanavileta wenyewe wenyewe. Oh my God. Sikiliza mtu wa Mungu, lazima utishie maisha, watu wajue unazo nguvu. Hautakiwi kutembea kama kitu kitupu, unajikatia tamaa. Hapana. Hawakujua siri ya maisha yetu, hawakujua kwamba sisi tunafanya biashara, lakini tulikuwa partner na Roho Mtakatifu, tulikuwa partner, tuna ushirika, maagano na Roho Mtakatifu. Pamoja na kumtolea Mungu zaka, tulikuwa tunatoa zaka kwenye biashara yetu. Oh my God. Hiyo biashara yetu ilijenga kanisa. Hapo wapi hapo? Jangwani. Ilijenga kanisa likaisha within a month. Katika mwezi mmoja kanisa likapaa, likaisha. Ilikuwa kila wiki, kila wiki mimi na mume wangu, kila wiki tunaenda nyumbani kwa mtumishi wa Mungu. Tunaongea na dada, namwambia dada, hamna nini nyumbani mwa Bwana? Hamna nini kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu? Hamna nini? Tulikuwa bado hatuwezi kujua masoko yenye bei rahisi. Kwa hiyo shopping yetu ilikuwa ni Mwenge. Tunaingia pale soko la Mwenge, watu wote wanatujua kwa sababu shopping yetu si ya kawaida. Si ya kawaida, ya viwango, nyanya classic zilizochaguliwa na kupanguswa, my God, zinawekwa pale. Vitunguu vile bora vinawekwa pale. Samaki wale wazuri wakubwa wanawekwa pale. Nyama imekatwa vizuri inawekwa pale. Mchele grade 1. Oh my God. Ikifika saa 5 pick up imejaa kwa mtumishi wa Mungu. Sasa chuma ulete ajui nyuma ya boksi, ajui. Roho wa Mungu anasema, hapa hamna mlango wa chuma ulete. Ukijaribu inakuwa chuma upeleke. Walifunga duka kwa sababu Roho wa Mungu alileta vyote. Oh my God. Namuona mtu mwenye nguvu mahali hapa. Nasema namuona mtu mwenye nguvu. Unapokuwa na nguvu, nakwambia haujiangalii mara mbili, unaachilia makosa. Unaachilia makosa. Ukiona mzigo wa mtu umekuelemea, unalala nao, unakula nao, unakunywa nao, unapanda nao daladala, we hauna nguvu. Kwa nini ubebe huo mzigo? Uliundwa kubeba mzigo. Bwana anasema utapokea nguvu, sio mzigo. Kwa nini mzigo? Ujui mtu ukibeba kosa lake umembeba, umembeba. Huyo mtu unatembea naye, hata ukianza kula chakula hautaona test. Watu wote wanasifia chakula kitamu, chakula kitamu. Wewe unainuka chakula kimebaki sahani nusu, kwa sababu ulipokaa mezani chakula haikuwa chakula, alikuja yule mtu na maudhi yake. Unapoenda kulala usingizi, watu wanalala, lakini wewe my dear unazunguka, unazunguka kitandani, unazunguka, unazunguka. Saa 8 ndio unapata kadogo. Ukibanwa ukatoka ndo kumekucha. Sasa una maisha. Lakini ukiwa na nguvu my dear, ukiwa na nguvu, haijalishi kosa, haijalishi nani, ilikuwaje, wakati gani, unayatupa makosa chini ili utembee na nguvu uweze kuathiri.
Hebu angalia jirani yako usoni, mwambie hiyo ni nguvu au umebeba kitu. Yamefika majira tuwe Wakristo unabeba nguvu, unayaweza mambo yote jamani. Oh. Matukio ya maisha yapo, lakini ukiwa na nguvu yanakuwa ni ngazi ya kupandia. Ukiwa na nguvu yanaleta ushuhuda. Ukiwa na nguvu hautayaona hayo, utamuona Bwana kwenye kila tukio la maisha yako. Hayo mambo yanakuja ili the real you has to appear. Yule mtu wa kweli ambaye Roho wa Mungu anataka kutembea naye anatakiwa atokee, lazima ayatokee. Usinyong'onyee ukaanza kulia, kuchoka, kukata tamaa, kudhoofika, kuugua. Wewe sio wa kwanza kukutwa na mambo. Mambo yapo tu, walikuwa nayo waliotangulia wakaweza. My God. Sikubali kuwa dhaifu. Utaumwa. Unabeba vitu hujadesigniwa kuvibeba. Utaumwa. Utavamiwa. Hautaweza kuportray ule utukufu. Kwa sababu hicho ulichokibeba, nani akwambia ukibebe? Kimetoka wapi? Umesoma wapi kwamba watu wa Mungu wanabeba hivyo walivyovibeba? Leo Roho wa Mungu akuinue hapo. Nasema Roho wa Mungu akuinue hapo. Kuna wengine wamesoma mpaka transformation school, lakini bado hawawezi kuachilia makosa. Yanakuelemea. Unaongea makosa, unawaza makosa, unahisi makosa. Ni muda gani utakuwa na wakati wa kusifu, kushangilia, kuimba haleluya, kutangaza wema wa Bwana? Ni wakati gani ikiwa kila saa unaangalia makosa? Haya makosa yapo ili sifa zako ziwe kuu zaidi. Na mimi kwa jina la Yesu natangaza ukosewe zaidi. Aha, mmekataa. Natangaza ukosewe zaidi ili julikane pumba ni ipi, mchele ni upi. Majira yamefika, acha ukosewe tena, utakosewa na watu wa karibu, iwe kipimo cha nguvu yako. Hamna Ukristo wa kulalalala hapa, lazima uchangamshwe. Nani kuambia kwa Yesu tambalale? Kwa Yesu sio tambalale, haijakuwepo tambalale. Hata waliosema Mungu wao ni Mungu ambaye anaegemea tu tambalale, mlimani hawezi, bondeni hawezi, walichoka. My God, pigie Roho Mtakatifu makofi. Ukipokea hii nguvu unaitwa shahidi. Unaitwa shahidi. Kule mahakamani kuna kesi nyingi. Sasa wanapotaka kufanya ruling wanaanza kusema shahidi aje hapa. Kwa kuna mashahidi, shahidi wa kwanza, shahidi wa pili, wa tatu, inategemea aina ya kesi. Na inategemea wingi wa mashahidi ili hiyo ruling iwe ya haki. Sasa shahidi anapokuja ni yule mtu aliona, alisikia, alikuwepo, na mwingine aliathirika na kilichotokea. Kwa aongee kitu cha mbali, anaongea kitu cha kweli, Ameona, ameshika, amehusika, anajua. Shahidi. Lakini sisi Mungu hakutuita kuwa mashahidi mahakamani wa makosa ya watu. Sasa mkipokea nguvu akisha kuajilia huyu Roho Mtakatifu juu yenu, mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, mtakuwa mashahidi, mtakuwa mashahidi mpaka nje, kando kando ya nchi, mtakuwa mashahidi kote ulimwenguni, mtakuwa mashahidi. Oh my God. Mpaka niwe na nguvu ndio nasimama kwenye ofisi ya kuwa shahidi wa Yesu. Mpaka niwe na nguvu. Kama sijapokea, ndio maana kuna umuhimu wa kupokea. Ule umuhimu wa kupokea unakupa kuwa shahidi wa kweli. Auongei vitu vya kusikika, vya majaribio, kama nadhani, nafikiri, kama vile unaongea kitu ambacho riri kimetokea kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini bila nguvu huwezi kuwa shahidi. Huwezi. Kwa Kiingereza huyu shahidi anaitwa witness. Ame witness, ameona, ameonja, amehusika, ameathirika, alikuwepo. Kwa mimi ndio shahidi. Kazi ya wokovu ilivyofanyika kwangu, nilivyozaliwa mara ya pili, yule wa zamani alivyokufa na huyu mpya anavyoishi, naenda kumwambia mtu kwamba na wewe anaweza kuzaa mara ya pili. Ni shahidi. Uongee vitu vya kitabuni, wewe ni shahidi, ni kitabu kinachoishi. My God. Unamwambia mtu nilikuwa sipendi, lakini upendo wake nimeuona, umeingia ndani yangu, umeniathiri, nimeunywa, nimebatizwa, nimeinuliwa ndani ya upendo wake. Hivi nilivyo. Ninawapenda walioniudhi, hata walionikosea nawapenda tu. Anasema ni upendo namna gani huu? Ni upi? Hata mimi nimeona, nilikuinukia, nikakuchubua, nikakukosea, nikakutemea mate, lakini asubuhi unanisalimia. Shahidi anasalimia, anamsalimia aliyemtemea mate. Unakuwa shahidi. Sio unaenda kuwasomea watu. Yohana 3:16 inasema, bila kuisoma hiyo, maisha yako yanaonyesha umeathirika na huyu Yesu unayemsema kwa 100%. Naambia mimi nilikuwa sina nguvu. Nilikuwa sina nguvu. Kila nikianza kitu kinakufa. Nikifungua biashara inakufa. Nikifungua frame nafunga. Oh, nikianza sina nguvu ya kuendelea. Nasikia kuzimia, nasikia kuchoka, kuchanganyikiwa. Lakini leo hii ni duka la 7. Nimefungua la 7. Leo nimefungua duka la 10. Ni shahidi. Watu wanasema nimfuate Yesu wako anayekupa nguvu. Oh my God. Nilikuwa naumwa. Oh, my Jesus. Sijui kama nyumba yako ilikuwa inaumwa. Mimi nyumba yangu ilikuwa inaumwa. Inaumwa kiwango ambacho niliwahi kuwa nesi nikawa na dokta at the same time. Nilijivika mwenyewe unesi na udokta. Najua dawa zote, tiba zote. Yaani nishapata uzoefu kwamba akijisikia hivi daktari anasemaga dawa hii. Kwa nilikuwa Sehemu ya kuweka vyombo, nikatoa vyombo vyote, nikatengeneza kifamasi pale nyumbani kwangu, natibu. Vikinishinda, natibu vikinishinda. Maana sometimes unaanza kusikia usiku wa manane mtoto kifua kinapiga pio pio, sasa hapo dawa gani? Pio, sindano hapo, pio pio pio. Huyu anafika asubuhi huyu. Inabidi umwamshe mzee, mzee, hey, washa gari, alishaharibika. Niliumwa, nilipita kwenye magonjwa kila namna. TMJ pale walikuwa wanajua jina langu, la baba yangu, kabila, umri, walikuwa wananijua kama ndugu yao. Yaani wakiniona hivi hawana wasiwasi, hawana mashaka, wanajua wamekuja nyumbani kwao, kwa sababu lazima haipiti wiki, lazima niwepo. Mwambie jirani yako, umewahi kuumwa? My God. Lakini nilipoamua, kuna siku shahidi mmoja alifungua kinywa. Tulikuwa kwenye sherehe, akafungua kinywa akaanza kusema, huu ni mwaka wa 7 sijawahi kwenda hospitali, wala mume wala watoto. Tunaishi uponyaji. Kwa kupigwa kwake tulipona, aliyachukua magonjwa yetu. Uponyaji ni chakula chetu, si watoto wake. Anaitwa Jehova Rafa, Mungu aniponyaye. Akaanza kuongea, tunakata vitunguu kwenye sherehe, mimi namsikia shahidi anaongea yale maneno, nikasema Bible hii, kanisa hili hili, Mungu huyu huyu, Roho wa Mungu huyu huyu, mbingu ni hii hii. Yeye mwenzangu haumwi, mimi naumwa. Leo nimekata shauri. Nikakata shauri. Oh my God. Lakini shauri langu nilipolikata, huyu nguvu za Mungu akaanza kunifundisha. Kwa sababu sio kwamba tu ninaanza kutaka nipone alafu siishi kanuni. Akaanza kunifundisha kanuni za nguvu za mimi kuwa mzima kila siku. Haleluya. Nilikuwa namwangalia Roho Mtakatifu. Naambia Roho wa Mungu, asante. Asante. Nilikuwa nimeshaingia kaburini, lakini wewe umezalisha nguvu ndani yangu kiwango ambacho magonjwa yalitafuta njia yake akapotea. Hiyo siku kweli nguvu ya uponyaji ilipopata matuo kwenye figo, kwenye mishipa, misuli, kwenye maini, kwenye mapafu, kwenye mifupa, kila kitu ikashikwa, mpaka watoto wangu wakashikwa. Nikasema, Roho wa Mungu, nakushukuru. Nikaingia kwenye kifamasi changu, nikazoa dawa zote. Nilikuwa nakaa Mbezi Beach. Nikazoa dawa zote, nikaziingiza kwenye mfuko, nikaenda kuzichoma nikisema, kuanzia leo umeondoka na magonjwa yako. Mimi nina nguvu, hautaniweza tena. My God. Nazungumza miaka 30. Watoto wangu wawili ndo waliumwaga, lakini watoto wangu waliobakia wote, nilikuwa na kaufunuo kangu ka ajabu sana, ka ajabu, Ambao kalizaliwa na nguvu, kwa sababu mimi nikifika nimejifungua mtoto huwa nakaa nyumbani wiki moja, wiki moja ya pili niko kanisani. Sikwambii wewe, nasema mimi. Nikijifungua wiki moja ndo nakaa nyumbani. Watu wote wanahaha, haiwezekani, endelea kubaki. Naambia ngoja nikwambie ufunuo nilionao. Huyu mtoto angeumwa huyu, sasa hivi ningekuwa wodi ya Makuti Muhimbili, angeumwa. Na kule kuna watu wengi wana magonjwa yao, lakini huyu aliye nizuilia mtoto wangu asiumwe, nataka nikamwabudu akiwa huyu mtoto ni mdogo kabisa. Kwa namleta hapa. Mtoto akiwa mdogo hivyo, nasubiri praise inapamba moto, inapamba uwepo wa ajabu, uwepo wa Mungu wa ajabu. Namchukua mtoto wangu hapo, nimekaa, namchukua mtoto wangu namlaza hapa, nasema Roho wa Mungu, fanya kazi zako zile ambazo hakuna mwanadamu anaweza. Kwenye uwepo wako fanya kazi zako, timiliza kazi zako zile ambazo tumboni hazikufanyika, zitimilize, zitimilize. My God. Nikalea watoto hawana sindano, hawajui sindano, hawajui kuumwa, hawajui hospitali, hawajui harufu ya vidonge, hawajui. Mpigie Bwana makofi na sifa. Shahidi sio kuongea, shahidi ni kuwa. Lazima uwe kile Yesu amekifanya, lazima uwe alivyo, lazima uwe alichokisema, lazima uwe pale mtaani wamuone Yesu. Ukiongea waone kwa uhalisia Yesu anaishi. Shahidi ndio maana ya kuchukua nguvu. Na oh my God, asubuhi ya leo naona nguvu. Nakwambia naona nguvu. Mambo uliyoanzisha hayatakufa kwa sababu ya nguvu. Oh my God, hatua zako hazitapinda kwa sababu ya nguvu. Hey, macho yako hayatazuiliwa kutokuona kwa sababu ya nguvu. My God, hautaugua kwa sababu ya nguvu. Hey. Jehova, unasemaje? Nguvu zinakutaka, nguvu zinakutaka ili zionyeshe utukufu wake wa kumtengeneza shahidi. Na lazima uwe wewe, lazima uwe wewe. Dunia ilipofika sasa hivi, anatakiwa shahidi mmoja aishi ili asaidie maisha ya watu yatoke taabuni. Anatakiwa shahidi mmoja. Popote ulipo utaishi kama shahidi. Watu wamekata tamaa, watu wamechoka, watu wana huzuni, watu hawawezi, watu hawana mwelekeo, hawajui wafanye nini. Lakini kuna mtu mmoja yuko hapa anasema nimepokea nguvu, nami nasimama kama shahidi popote nilipo. Kuna jirani yangu mmoja nilimpa kazi, ni mjenzi, nikampa kazi aniwekee tiles. My God, yeye anajenga, mke wake ndo mbeba udongo, ndo fundi msaidizi mke wake. My Jehovah. Watoto wanaleta maji na mchanga, yeye mwanamke anajaza udongo pale, anampa, anamletea udongo, anamletea.
Sikuongea kitu, sikuongea. Wakaja siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakasema tunamtaka Yesu wako, tunataka kuokoka, tunampa Yesu maisha yetu, tumekubali. Shahidi nini? Na walipa hela yao, lakini nilipoamka asubuhi nikasema fundi anywe chai na mke wake na watoto wake wanywe chai na hela yao ipo. Mchana wale chakula na hela yao ipo. Wakifanya kazi kwenye taa usiku na chakula wapewe. Wakasema tumetembea nyumba kwa nyumba, hatujawahi kuheshimiwa. Watu walikuwa wanatuona sisi ni kapuku tusiofaa, vyombo vyako vya udongo unatuwekea chakula sisi, tunamtaka Yesu wako. My God, my God. Namuona shahidi anaishi, namuona mwenye nguvu anayesimama kama shahidi. Pasipo maneno watamtambua Yesu. Kwa sababu unazo nguvu. Hauna maisha mawili, ya siri na ya hadharani. No, hauna maisha ya kanisani, alafu una maisha ya ofisini, una maisha ya njiani, una maisha ya nyumbani. No. Ukishajaa nguvu, maisha ni maisha tu. Haya ya kanisani, haya haya, ndio haya ya nyumbani, ndio hayo hayo. Oh, ndio. Ndio hayo hayo. My God. Lugha unaongea hapa ndio lugha unaongea mtaani, unaongea kazini, unaongea nyumbani, unaongea ukiwa peke yako, ndio lugha hiyo hiyo. Umeathirika kwa Yesu katika viwango vyote. Mpaka damu yako na nyama yako na figo na maini yanamjua Yesu. Mpaka magonjwa yamekataa, hayawezi, yamegoma, tutaingia wapi? Yesu amejaa. Ndivyo ulivyo kwa jina la Yesu. Oh my God. Pale kazini kwako hakuna mtu anaweza kuloga, hayupo. Hayupo. Mipa inapokaa alikuja mganga akajenga. My Jesus. Akajenga pembeni yangu hapa, akajenga. Ana umeme nikampa, ana maji nikampa. Oh my God. Nikasema huyu ataathirika tu, ataathirika tu. Mwathirika ukaanza kufanya kazi, ukaanza kufanya kazi. Siku moja akabandika vibandiko vyake. Anasema dawa mapenzi. Namba hiyo hapo, dawa mapenzi. Utajiri. Akaweka paka mlangoni kwangu ti. Nikasema sasa hapa umeingia umekosea. Yaani umekosea. Oh my. Nikabandua kibandiko mbele yake. Mbele yake. Na tangu siku hiyo alipotea. Alipotea paka leo. Paka leo. Na nilienda juzi kati nimeambiwa amekufa. My God. Ni majira ya kutembea na nguvu. Ni majira ya kutembea na nguvu. Namuona mtu mmoja anatembea na nguvu. Yusufu alitembea na nguvu. Oh, huwezi kuwa na nguvu ukalalalala tu na wanawake. Haiwezekani. Haiwezekani. Hizo nguvu zikawe wapi na wewe unafanya hivyo? Haiwezekani. Nguvu za ni nyingi mno. Ni nyingi mno. Usije ukasema hata mimi sijaelewa. Yaani mimi nimejikuta tu. Nimejikuta, yani akili zangu zimekuja baada ya tendo limeshafanikiwa. Hey, mtumishi Yusufu akasema, nitawezaje kumkosea Mungu? Nikifanya tendo hili nimkose Mungu kwa kiwango hiki, inawezekanaje? Aliacha shati. Aliacha shati. Sasa mwenye nguvu anajua jinsi ya kuikabili zinaa, anajua. Kaa Kanuni haisemi kwenye malango ya zinaa uombe. Haisemi. Kwenye malango ya zinaa unene kwa lugha, haisemi. Neno inasema ukiona malango ya zinaa kimbia. Kimbia, sio kimbio la kiroho. Kimbia kimbio la kimwili. Kwa sababu zinaa iko mwilini. Sio unakaa kwenye tamthilia pale. Oh baby. Yes. Oh hallelujah. Yaani tamthilia ile. Nakumbuka kitabu cha Isaya. Hallelujah. Yaani yule kama nani? Kama Samson. Oh hallelujah. Yaani matendo kama Gideon vile. Oh, hallelujah. Utashangaa. Baada ya hapo hutamtaja Gideon wala Samson wala nani. Utashangaa. Ukija kanisani utajikuta unakaa nyuma. Nyuma wakipiga praise hapa huwezi kuja. Jasiri wote umeliwa. Huna nguvu. Sisemi kama nyinyi mlokaa nyuma ndo mezini. Majira yamefika. Kanisa kubeba nguvu. Nataka ufungue moyo wako. Kwa sababu Bwana wa nguvu anataka kuachilia nguvu kwenye maisha yako. Lazima ukitoka hapa, oh, dunia itambue kwamba mwenye nguvu ameingia, kufanya biashara ameingia, kwenye ndoa ameingia, kwenye malezi ameingia, kwenye ofisi ameingia. Nguvu. Huwezi kuwa kawaida. Huwezi kuwa kawaida. Sio mlokole kubeba bebwa kila siku unabeba. Nimeanguka, nimeanguka, nimeanguka. Una neno lako moja tu, mwenye haki hata akianguka mara saba atasimama. Unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu. Kwa sababu ukianguka kwenye tukio nguvu zako ni chache. Unahitaji nguvu. Na ni majira kutembea. Ampigie Bwana makofi. Nisikie sherehe kwa Yawe. Nisikie sherehe kwa Yawe. Piga kelele. Piga kelele. Simama kwa miguu yako. Zishangilie nguvu vile hujawahi kuzishangilia. Zishangilie.